Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kwa nguvu kabisa ambayo napewa na PMBet, ambapo hivi sasa imebaki kama wiki moja tu kupitia promotion yake kubwa kabisa ya Super Royal Sports, ambapo Toyota IST inakwenda kutolewa ndani ya wiki moja zimebaki. Endelea kujichanga ama endelea kupigania nafasi hiyo kama tayari ushafanya hivyo, kuweza kubaki katika ile leaderboard, ambapo kuanzia mikeka yako ambapo itakuwa kitiki, basi unapata zawadi ya ule mkeka. Lakini pia mbali na hapo utaendelea kupata pesa ya ziada ama fedha ya ziada ambayo wanapewa washindi ambao wapo katika ile leaderboard. Na kikubwa zaidi hivi sasa michuano ya Euro ikiendelea kule barani Ulaya pamoja na ligi zingine. Kikubwa zaidi tembelea katika www.pmbet.co.tz.
Wakiwa katika mkutano ngazi ya kata ulioratibiwa na Chama cha Mapinduzi, wananchi wametoa kero zao wakiomba changamoto za miundombinu ya barabara na madaraja kujengwa upya na kutatua kero ya ukosefu wa maji safi na salama.
Barabara tunayo, lakini madaraja mawili hatuna. Masika ni hatari kwa watoto wetu. Tunapouliza maswali au tukiomba maelekezi yanaishia kwenye makaratasi. Ninaomba kama serikali sikivu, ni hatari ile miti imeoza.
Tujue kwamba ukiwa unavuta maji unatoa kiasi gani. Sio kwamba mmoja atoe 150,000, mwingine atoe shilingi 70,000, mwingine 100,000. Kwa hiyo naomba tupate maelekezo kwamba ukitaka kulipia ulipie kiasi gani, kama tulivyokuwa tunalipia kwenye nini, kwenye umeme.
Wakieleza utatuzi wa kero hizo, akiwemo meneja wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, Mhandisi Yesaya Elia, amesema serikali katika kuwaondolea wananchi adha ya maji inajenga mradi wa maji mkubwa utakaokidhi mahitaji ya maji kwa wananchi. Wakati kaimu mratibu TASAF halmashauri ya Kigoma George Vangisauli akitoa maelekezo kuwa kaya maskini kuendelea kufanya kazi za uzalishaji mali.
Kuna baadhi ya maeneo bado maji hayajafika. Ni kweli si kweli? Basi kuna kazi ambayo inaendelea pale tupojenga tenki, kuna tenki tunajenga jingine jipya, sawa, ambayo tutakuwa kwenye mnara wa mita 9 kwenda juu. Sawa jamani? Lenye ujazo wa lita 100,000 linajengwa pale. Hilo kazi yake kwa ajili ya kusukuma maji huko ambako yalikuwa hayafiki. Kwa hiyo mwisho wa siku likishakamilika hilo tenki, maeneo yote yatapata maji.
TASAF haipo kwa ajili ya wazee. TASAF ipo kwa ajili ya kaya masikini sana. Kwenye maisha ya kila siku kuna kaya za wenzetu wanahangaika, wako tayari kwenda kuwasumbua viongozi wetu, hasa wenye vitu wa vijiji, kwamba sisi hatujakula. Watoto wanahangaika, hawana pa kulala, hawana makazi bora. Sasa hawa serikali iliweka mpango maalum kuwaingiza kwenye TASAF.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mkigo Norbert Nyabakari amepongeza serikali kwa kuendelea kujenga miradi ya maendeleo, huku diwani wa kata ya Mkigo Bakeyemba Jabu akieleza kuwa TANESCO wanaendelea kufanyia kazi tatizo la ukosefu wa umeme kwa wananchi.
Ya miradi ya serikali iliyoingia ndani ya kijiji cha Mkigo, wao wanasema kwa haraka haraka wana milioni 36 ukarabati wa madarasa ya Mkigo, wana milioni 7 kutengeneza barabara ya sekondari Nyakayaga. Yapo mambo ambayo lazima tuyasikilize kwa wananchi, tujitathmini kuona ni wapi tulifanya, ni wapi tunafanya na ni wapi tunaenda.
Siku serikali wakitoa wanaita advance, muda wowote wanaingia barabarani kuanza kutekeleza kile walichokifanya, zile alama walizoziweka. Naunganisha na baadhi ya vitongoji ambavyo wamesema hawajaweka zile alama.